Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu ni kukaribisha kwenye mahojiano na Dr. Mo, shabiki kindakindaki wa Simba, na pia huwa tunamuona kwenye mambo mengi sana ya Simba. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Endelea kutufuatilia Mwananchi Digital, tumerudi tena, tumerudi kwa kasi. Tuko na Dr. Mo, tunaendelea kupiga story kuhusiana na performance ya Simba kuanzia msimu wa 2024-25 ulivyoanza. Simba ipo katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia inashiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tumeiona ikifanya performance kwenye michezo ya ligi kuu, lakini pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Tunaelekea dirisha dogo la usajili. Yeye kwa tathmini yake kama shabiki wa Simba Sports, anaionaje timu yake na usajili mpya anauonaje, umelipa au haujalipa, na kitu gani anakiona kwa Fadlu Davids, lakini pia anaiona wapi panaweza kuongezwa nguvu ili waweze kufanya vizuri zaidi, na huenda wenyewe wanasema matarajio yao ni kurudisha makali yao na kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu 2024-25 baada ya watani zao Young Africans kubeba kwa mara tatu mfululizo. Dr. Mo, mambo vipi?
Poa, niambie.
Mzima?
Mimi mzima, nimekumisi siku nyingi hatujaonana.
Kitabu kweli?
Kitambo sana. Ehe, niambie.
Tumerejea.
Karibuni, karibuni muendelee kuisongesha tasnia kama nyie mlivyo wakongwe kwenye hii tasnia ya habari.
Yeah.
Tunawapenda na sisi ndio walaji wa huduma yenu. Tunasema karibuni, tuendelee kuhimizana.
Tuzungumzie sasa performance ya Simba kwenye ligi kuu na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza usajili ambao umefanywa na klabu yako kuanzia mlivyoanza kwenye mashindano haya ya ligi kuu, kuanzia ngao ya jamii mkakosa ligi kuu, tumeshacheza karibu zaidi ya karibu mechi 8, lakini pia kombe la shirikisho. Performance ya timu yako unaitazama vipi? Usajili uliofanywa msimu huu unaona umetiki?
Of course yes, umetiki na umelipa kwa sababu ukiangalia performance wise kwenye michezo 8 ambayo Simba ameshacheza mpaka dakika hii, tumeshinda michezo mitano, tumedraw mchezo mmoja, tumefungwa mchezo mmoja. Maana yake tumeshinda michezo 6, tumedraw mmoja, tumefungwa mmoja na Young African. Tumedraw na Coastal Union bao 2-2. Tukiangalia tulivyo draw tulikuwa na deserve kushinda, lakini bahati haikuwa kwetu. Ukiangalia tulivyofungwa na Young African, we deserve to win, lakini Mungu, bahati haikuwa kwetu au mazingira ya nje ya uwanja yalifaa mpaka tukafungwa. Niseme si Yanga refa Kayoko alikuja na matokeo yake mkononi ili Simba afungwe.
Mazingira?
Yaani kwa hiyo mechi lazima Simba afungwe. Kwa hiyo ukiangalia performance wise ya mmoja mmoja mchezaji, wanatupa faraja kwamba wao yes, msimu huu klabu imeamua kuleta wachezaji wenye quality nzuri ambayo wanaweza kutupa matokeo. Ukiangalia kuanzia golikipa namba 1 Musa Pimpin Kamara, clean sheet ambazo amefanya, kachukua pia tuzo ya kuwa man of the match kwenye baadhi ya michezo ambayo tumecheza. Ukiangalia Shemaloni Fondo, Abdulrazak Hamza kama center back, work rate yao wanaifanya. Ukiangalia Shomari Kapombe, fullback namba 2 ya nchi hii bora kabisa ya muda wote. Juzi umeona amechukua man of the match na amefunga goli bora sana dhidi ya Namungo. Ukimwangalia Mohamed Hussein Zimbwe Junior akafunga goli bora sana kwenye NBC Premier League na goli. Ya viungo wetu Kadiba Fernandes Mavambo, Yusuf Kagoma, namna ambavyo wanacheza kuanzia kwenye international competition dhidi ya Al Tripoli, kwenye ligi ya Tanzania bara, umeona jinsi ambavyo wana deliver. Joshua Mutale, Kibu Dennis Mnorway huyu unaweza kuona yes, namna ambavyo saizi gari imewaka.
Norway, Kibu Dennis.
Yaani huwezi kulaumu kwamba kwa nini Norway alikuwa anamtaka huyu mchezaji. Ni bonge moja ya mchezaji ambaye ana performance ya hali ya juu sasa hivi. Yaani gari limewaka, energy, work rate, footwork yake, ball brain, ball balance, ball technical, namna ambavyo anasumbua defense. Leonel Ateba kafunga goli na kutoa assist, mchezaji mzuri. Steven Desse Mukwala na goli ana assist juzi katoa dhidi ya Namungo. Yaani Edwin Charles Balua ndio story kabisa, namna ambavyo waliwakokota wale Waarabu kama chapati kwenye kikaango za mama ntilie pale Tandale kwa tumbo zinavyogeuzwa kwenye kikaango hivi hivi hivi, akascore goli la ushindi ambalo lilipeleka Simba kwenye group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ladack Chasambi juzi unaona performance walifanya pale Mbeya, uwanja wa Sokoine, Dr. Mohamed Hamisi lilikuwepo, kacheza vizuri sana, tukaondoka na ushindi. Lakini mechi ya juzi KMC pale dhidi ya Namungo amecheza kwa kiwango kikubwa sana Chasambi, anakaba na overlap, dribbling yake, anafanya running with the ball, chance creation ni mzuri, anapiga chenga v against 1, 2 against 1, anapita. Kwa hiyo niseme wachezaji karibia wote, Jean Charles Ahoua ambaye ni playmaker namba 10, kawa MVP mara mbili mfululizo kwenye ligi kuu, kawa mchezaji bora wa mwezi Agosti, ana goli 3 na assist 5.
Kwenye NBC Premier League. Ndio sasa hivi ukizungumzia viungo bora wa sasa hivi Tanzania, Jean Charles Ahoua, Awesu Ali Awesu mtoto wa Kinondoni ana goli moja bora sana ameshafanya, lakini assist pia, namna ambavyo anacheza fantastic.
Aua.
Kila mchezaji wa Simba ukimgusa mmoja mmoja, performance wise ya individual amefanya fantastic mpaka dakika hii kwenye hizi mechi 8. Lakini kuja kuangalia overall performance ya kikosi, maana yake ukifanya analysis ya kikosi kwa ujumla, namna ambavyo tumeperform, tuna magoli mengi na assist za kutosha. Unaona kwamba kikosi cha Simba sasa hivi kinacheza kwa muunganiko mkubwa, tofauti na mwaka jana ambapo ulikuwa ukiangalia wakikaa wachezaji wawili mpaka watatu nje, key players wakiwa hawapo kwenye kikosi, mnaenda mmeshika vichwa uwanjani, mama yangu leo fulani hayupo, leo itakuwaje? Mnakuwa roho mkononi. Lakini sasa hizi Yusuf Kagoma ameumia kama mchezaji tegemezi kwenye eneo la kiungo, replacement yake ipo Augustine Okejepha anazima. Asipoingia Augustine Okejepha, Fabrice Mangoma anaingia anazima the same na hakuna pengo. Au Mzamiru Yassin mtoto wa Kigoma yule anaingia anazima na hakuna pengo. Kwa no Kagoma no problem. No Jean Charles Ahoua no problem. No Hamza no problem.
No Mohamed Hussein.
No Mohamed Hussein no problem. Kwa hiyo zamani ilikuwa ikikosekana Mohamed Hussein mashika vichwa wote, mama yangu leo mtume. Ni kwa sababu tulikuwa na ufinyu wa kikosi. Lakini this time around viongozi wetu kupitia mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji Mo na mwekezaji wa klabu ya Simba na rais wa heshima kupitia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, mheshimiwa, wajumbe wa bodi na watu wote ambao wamehusika kukifanya kikosi cha Simba au timu ya Simba kuwa hatari sana. Tunawapongeza sana kuwapigia makofi mengi kwa sababu ndio wanatufanya tutembee kifua mbele kwa Dr. Mohamed Hamisi kumtani, tutambe na tuongee koo mpaka zitukauke, kwa sababu tuna wachezaji ambao tunao wa kujivunia kwamba at any time kwenye kiwanja chochote kile tunaweza kupata matokeo kwa sababu tuna wachezaji ambao wana daraja hilo. Tofauti na zamani ilikuwa ikipangwa first 11 yote, ukigeuka ukiangalia benchi la klabu ya Simba nje pale, hivi nani ambaye anaweza kamuinua hapa sasa hivi akafanyiwa mabadiliko akaenda ndani akabadilisha matokeo? Hapo Simba na Raja tushapigwa bao mbili labda kwa mfano first half, unaona hayupo, unaelewa? Lakini sasa hizi unaweza kuwa na wachezaji unacheza timu imezidiwa, benchi la ufundi yuko Augustine Okejepha, kwenye benchi pale yupo Steven Desse Mukwala na goli 22 assist 8. Unaona nzuri? Kwenye benchi pale yupo Awesu Awesu, nobody can stop leg. Yupo kwenye benchi anasubiria. Unaona nzuri? Hizo zote ni quality ambazo nakutajia zikiinuka zinaweza zikafanya wonders. Kwenye benchi yupo Edwin Charles Balua. Mwalimu kwenye mechi ya R Tripoli ya group stage qualifier kwenye kombe la shirikisho dakika ya 81 anamuinua Edwin Charles Balua. Watu wasema Mungu wangu itakuwaje leo? Mbona kama hizi goli mbili hazitoshi, hao jamaa wanataka kuequalize. Na ku equalize pale wao walikuwa wanaondoka. Walikuwa wanapita, unaelewa? Mwalimu anamsimamisha Edwin Charles Balua, anafanya warm up, anaingia ndani. Miguso yake mitatu, anapata penetrative pass kwenye pesi ya juu, anakokota. Sisi wote tunamwambia Edwin Charles Balua toa pasi. Yeye akili yake sio ya kutoa pasi, kwa sababu walikuwa wachezaji wa hadi wawili, kuna Ateba kushoto, kuna mchezaji mwingine kulia ambaye alikuwa na option ya kutoa pasi kushoto au kulia ili wao ambao wana nafasi nzuri wafunge. Lakini mchezaji yule ali create the chance kutoka kwa chance ambayo ni impossible chance kwenda kwenye clear chance, kipa anakuja akashoot akafunga goli bora, bora sana ambayo lilituhakikishia ushindi sisi kwenda kwenye group stage ya CAF Confederation Cup. Maana yake ni quality imeamua. Angekuwa hana ubora huo tusingekuwa tunategemea na asingeweza kuingia na akafanya kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo sasa hizi tuna kikosi kizuri in terms of performance kama ambavyo umetuzungumza. Swala la kutoa draw na Coast ilikuwa ni swala ni tactical, swala la kimfumo. Unajua wakati mwingine hata timu ndogo inapata matokeo kwa timu kubwa, unaelewa. Kwa hiyo kimsingi mpaka dakika hii mimi najiona tuna timu bora ambayo kuna maboresho madogo madogo ambayo tunatakiwa tuyaongeze, hasa kuna umakini wa umaliziaji kwenye eneo la mbele ambalo limeonekana kuna shida kidogo kwenye eneo la umaliziaji. Kwa mfano Steven Desse Mukwala anatakiwa apunguze pressure, awe akamu, awe mchezaji ambaye asicheze kwa mihemko au kwa kusikia kelele za Dr. Mohamed. Yeye acheze kama professional player.
Hivi Mukwala si ndio yule striker refu kushinda goli?
Yes. Unaona mechi ya juzi ambapo sasa ilizokosa zile chance, ukiziangalia kwa umakini kwamba alikosa tu utulivu mdogo. Angeongeza umakini na utulivu, alikuwa na uwezo wa kuondoka na hat-trick kwenye ile mechi na akawa ni mchezaji wa kwanza kupata hat-trick kwenye mechi moja NBC Premier League msimu wa 24-25, unaelewa? Lakini alikosa tu utulivu, yeye na golikipa anapiga juu, yeye na golikipa anafanya maamuzi ambayo sasa yeye akiongeza umakini He is a very good striker. Ni striker mzuri ambaye ana full package ya, ukizungumzia pressing yake big yes. Ball brain big yes. Ball control big yes. Body fitness ya hali ya juu. Hata height yake ya futi 6.4 inamfanya aweze kuwa katika mazingira bora ya kuwasumbua mabeki, na umeona akikaa mbele ana uwezo wa kuficha mipira miguuni, anaweza kukokota, anaweza kupiga chenga, anaweza kutengeneza nafasi kama juzi alivyotoa pasi assist ya goli, na anaweza pia akafunga. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo anatakiwa ifanyie kazi kwenye uwanja wa mazoezi ili tunapokuja kwenye mechi inayofuata Kigoma tarehe 1 siku ya Ijumaa aweze kuonesha kuna kitu kimeimprove kwake yeye, hasa kwenye eneo la utulivu.
Unataka kusema kwamba klabu ya Simba dirisha dogo ibaki tu na wachezaji walionao, kwa sababu ni wachezaji wazuri kama ulivyosema, na wanahitaji kuendelea kupewa muda zaidi ili wawe bora zaidi.
Of course hilo mimi naliona, wachezaji waliopo waendelee kubaki, ila kama mwalimu ambavyo alizungumza kwenye press ya juzi kwamba anahitaji kuongeza wachezaji wawili mpaka watatu. Why? Kwa sababu tuna mashindano mengi. Unajua tunakwenda kuiface group stage ya kombe la shirikisho mwezi unaokuja, tarehe 27 tutacheza hapa dhidi ya Bravos ya Angola hapa kabla Simba hajaondoka kwenda away. Then tuna ligi kuu, tuna FA CRDB Federation Cup, lakini pia tuna African Football League inakuja mwezi wa 12, timu 24 barani Afrika zenye ubora ambazo zitacheza. Simba naye pia yumo. Kwa hiyo tunahitaji namba 10 side 10, ndio maana kwamba Faisal Abdallah Fei Toto namuona Simba anatua pale kwa sababu tayari ameshagoma kusaini.
Alafu kwenye Instagram zako naona tu sasa hivi unaposti picha ya Faisal alafu unatulia, picha ya Pacome unatulia.
Pacome pia ni mchezaji ambaye ni mzuri, he is good player, na tunaona amegoma kuongeza mkataba Yanga. Ofa alompelekea ni ofa ndogo, milioni 20 kwa mwezi hawezi kubali. Mchezaji mkubwa yule. Na hela ambayo anataka kumpa dola 100,000 ni hela ndogo ambao tunawapaka wachezaji wa kawaida. Lakini mchezaji kama yule Simba anatakiwa apate maisha. Kwa hiyo binafsi namuona Pacome pia anaweza katua Simba. Kwa sababu Yanga ameshindwa kumtunza. Unajua kizuri kinatunzwa. Hata mwanamke usipomtunza sio wa kwako, atachukuliwa na watu wengine wana hela. Kwa hata Pacome hajatunzwa vizuri. Kwa hiyo kuna video utashare baadaye, utaona Pacome yuko kwenye mgahawa na anakula kwa mama ntilie. Sasa leo Pacome anakula kwa mama ntilie kweli?
Sisi kama amependa, kuna vibe tu.
Amependa wapi? Ni hali ya maisha ni magumu, ndio maana anakwenda kula kwa mama ntilie. Nzuri. Kwa sisi Simba tutampa mshahara mkubwa, mshahara milioni 45 ambao yeye ameutaka, na tutampa dola 300,000 kama signing fee ili aweze kula kuenjoy maisha ambayo yeye alikuwa anayaota usingizini, lakini kumbe ni real life. Vijana kina Chasambi wanaishi pale Mbweni. Kwa hiyo binafsi naiona Simba hatari. Mwalimu Fadlu Davids,
Kwa zile kwa wewe kwa ni mtu wa za Cuba, za Cuba ni za ndani. Tayari ofa ishafika kwa Pacome.
Pacome mbona ndio maana amekataa kusaini mkataba. Yaani ukiona mke wako anakugomea baadhi ya vitu, ujue tayari kuna kingunga kiko nje kimeingiza mikono yake. Unaona vizuri. Kwa hiyo binafsi kwa Pacome anatua Simba kwa sababu Yanga wameshindwa kumtunza, na Simba ndio timu pekee ambayo inaweza kumpa mileage na platform kubwa yeye kujulikana. Kwa hiyo niseme kwamba akija Simba pale namba anayo. Hata kama hataanza ataanza kazi ya nje, lakini nafasi anayo. Na Mwalimu Fadlu
Wewe ingekuwa ni Fadlu, Pacome anaanza wanaanzia saba.
anaanzia sabu. Anaanzia sabu dakika 60, wakishachoka wanamuingiza Pacome kwa sababu he is good in running, he is good in dribbling, anajua kukimbia na mpira, anajua kufanya ile running with speed, with anticipation, lakini pia anajua V against one ni mzuri kupiga chenga, lakini ni mtu ambaye anafanya final finishing nzuri, ni mtu ambaye ana ile accuracy kwenye maamuzi, ana right decision at the right time. Mtu wa hivyo ukimpanga dakika 60 mpaka 75 ambako opponent wako amechoka, ni rahisi kupata matokeo. Ndio maana unaona hata Gamondi huwa anamtumia dakika za jioni 60 60 75, wakati mwingine hamalizi kwa sababu ndio yupo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo akija Simba pale, mimi nakuwa namtupia dakika 60 zile dakika 30 za mwisho zile, akasumbua na Wandewa kwenye speed, kwa sababu Pacome ni mzuri, ana speed, anaweza kupiga chenga, anaweza kufunga, anaweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo Simba pale namuona nafasi anayo. Kwa hiyo binafsi anatua Simba na ameshawaambia mimi Yanga mwaka wangu wa mwisho. Mtu mwingine ambaye anaondoka Yanga ni Khalid Aucho. Unajua Yanga anaondoka? Khalid Aucho amethibitisha kabisa huu mwaka wake wa mwisho Yanga.
Lakini alihojiwa Khalid Aucho akasema kwamba wakati anafanya mahojiano alisema kwamba ni kweli huu ndo msimu wake wa mwisho Yanga, lakini hajamaanisha kwamba ni msimu wake wa mwisho kwamba ataondoka hataendelea kucheza mpira.
Kumbe ni kweli. Mimi ndo mzee za Cuba.
Alichomaanisha ni kwamba Khalid Aucho huu kimkataba ndo msimu wake wa mwisho kucheza Young Africa kimkataba, lakini endapo Yanga wakihitaji kuendelea kuwa naye wakampa ofa, huenda akaendelea kuwa Young Africans au za ndani zikoje?
Mimi sasa za Cuba nakuibia siri. Kwa sababu mimi hadi manager wa Khalid Aucho nazungumza naye. Mimi najua mimi kwa nini napata za Cuba, sababu wanawasimamia wachezaji.
Wachezaji.
Naongea nao kwa sababu mwenyewe nafanya biashara ya wachezaji. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni kwamba tayari Yanga na Aucho it's over. Kilichobakia ni anamalizia tu hizi miezi yake michache mpaka kufikia mwezi wa 6 ya 15 anaomba bye bye, anaondoka.
Aucho anaenda.
Na kuna timu tatu ambazo zinamtaka Aucho. Kwanza Gor Mahia, unaelewa? Pili kuna Tusker, lakini pili kuna Vipers ya nchini kwa Uganda. Ni timu ambazo zimeweka mzigo ambao wanamhitaji Dumaye. Lakini kuna timu moja imetoka iko Arabuni, nao pia iko na propose kumchukua Khalid Aucho.
Lakini ukiangalia
Iko Arabuni, iko Saudi Arabia, inacheza daraja la pili kule ambako anacheza Simon Msuva.
Msuva.
Wakala wake anasema kama wale watafikia ofa nzuri, anaweza kumpropose mchezaji wake kwenda kule na sio hapa Kenya au Uganda.
Na nilikuwa nataka pia kukuuliza, mfano Young Africans cheza ligi ya mabingwa barani Afrika, Vipers walitolewa. Nani hawa Gor Mahia pia na wenyewe hawako kwenye ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho.
Gor Mahia.
Tusker FC pia wenyewe hawapo pia huko. Khalid Aucho ni mchezaji ambaye amecheza kwenye mashindano haya akiwa na Young Africans. Unadhani itakuwa ni rahisi kwa Aucho kuacha kucheza ligi ya mabingwa ambapo ndo ni sehemu nzuri kwa wachezaji kutengenezea platform zao na kwenda kwenye timu ambazo hazipo kwenye mashindano haya?
Mbwana Samatta aliacha kushiriki UEFA Champions League na Genk, akakubali kwenda kucheza Aston Villa pale Uingereza. Cristiano Ronaldo aliacha UEFA Champions League ambao of course ndo inatoaga mshindi wa Ballon d'Or, akaenda kucheza ligi ya Saudi Arabia ambayo haijulikani na mtu yoyote yule.
Ballon d'Or.
Huyu ni Cristiano Ronaldo, the only one, the best player.
Lakini si alikuwa na shida na kocha wake Erik ten Hag.
No. Alipata ofa Aston Villa, alipata ofa Newcastle, alipata ofa Chelsea. Unaona nzuri? Alipata ofa everywhere pale Uingereza, na kuna timu ziko pale Lisbon, Sporting Lisbon ya pale nchini Ureno ambazo ziko bara la Ulaya zilimpa ofa, Galatasaray, Fenerbahce ya Uturuki, zote zilimpa ofa, lakini akasema no, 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 nakwenda Saudi Arabia, ligi ambayo haijulikani. Unanielewa ndugu yangu? Lakini unamzungumzia mtu kama Karim Benzema. Karim Benzema. Real Madrid hakumwacha Karim Benzema, ila yeye ndo aliiacha Madrid. Akaenda zake wapi? Kwa wakati mwingine haijalishi kwamba uko kwenye ligi ambayo uko kwenye timu ambayo inacheza CAF Champions League au timu inacheza nini, hapana. Ni matakwa ya mchezaji mwenyewe anaamua nini afanye at the right time.
Lakini Aucho pale Young Africans amekuwa kama ni bandika bandua. Aucho akiwa hayuko fit ndo unaweza ukamuona sasa pale kocha anamchukua legend wa ligi ya Tanzania Mkude, anaenda anazima.
Lionel Messi alitoka PSG, hawakumwacha PSG. Yeye ndo aliiacha PSG, akaenda Inter Miami ya wapi? Ya Marekani. Ligi ambayo sio maarufu duniani. Ni ligi ya 30 sio 50 duniani kwa umaarufu. Ligi ya kwanza duniani kwa umaarufu ni EPL Uingereza. Na ligi ya kwanza hiyo. Ligi ya pili ni ya pale La Liga ya Spain. Ndio ligi ya pili. Ligi ya tatu ni Serie A. Ligi ya nne ya Ufaransa. Lakini aliamua kuondoka ligi ya nne duniani akaenda Inter Miami Marekani. Sio na mabosi unalia wanapiga magoti.
Ingekuwa
Bo Messi usiondoke, Messi wanapiga magoti. Unaelewa vizuri? Kwa wakati mwingine
lakini si ofa, issues ilikuwa ni ofa Young Africans.
yes, inawezekana pia hawa Vipers na Gor Mahia wamefika ofa kubwa.
Lakini pia Young Africans, ingekuwa wewe ni Gamondi, kocha wa Young Africans, kwa namna ambavyo unamuona Khalid Aucho ana perform na unavyomtumia Khalid Aucho kwenye mechi zako na anavyokusaidia, ingekuwa ni rahisi kwa kocha kumwachia mchezaji kama huyo? Si angeweza kuzungumza hata na viongozi kwa ajili ya namna ya kumbakiza Khalid Aucho?
Sio rahisi. Of course inakuwa sio rahisi. Kwa mfano mimi ni kocha kumwachia mchezaji wa type kama Khalid Aucho, lakini wakati mwingine wachezaji wenyewe ndio wana matakwa wacheze wapi, huwezi kumlazimisha. Kwa mfano Elie Mpanzu Yanga walimtaka, wakaweka hela nyingi sana mpaka engineer alisafiri kutoka Tanzania kwenda paka Kongo Lubumbashi kwa ajili ya kwenda kuonana na viongozi wa AS Vita ili wamuuzie Elie Mpanzu. Unaona vizuri? Lakini mchezaji mwenyewe akasema, if I want to play in Tanzania, I will pay for Simba and not for Young Africa.
Lakini si mchezaji pia mwenyewe anaangalia pale anaenda kucheza wapi, anaenda kucheza na kina nani?
Unaona vizuri? Hapana, ni matakwa ya mchezaji. Kwa nini akusema kwamba Simba inashiriki shirikisho, siwezi kucheza Simba, niende Yanga ambayo iko klabu bingwa? Hapana, ni mchezaji mwenyewe choice yake ameamua na maamuzi yake. Ndio maana Elie Mpanzu ni mchezaji wetu na klabu ya Simba.
Huwa wanachungulia pia dokta, wanachungulia anaenda kucheza wapi?
Kwa hiyo hata kwa Aucho ndio maana nakwambia. Haya, swali lingine nakuuliza swali. Swala simple. Unamwona mtu kama Israel Patrick Mwenda.
Mwenda, yes.
Sisi tulimuongezea miaka 3 kulimenda na klabu ya Simba. Unakumbuka miaka hii?
Mitatu.
Lakini Israel Patrick Mwenda aliwaambia Simba viongozi, naombeni niende Singida Black Stars. Na kati Simba ni timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 barani Afrika kwa ubora kwa CAF ranking. Simba imemaliza nafasi ya 3 katika shirikisho, timu yake yeye hata shirikisho haichezi. Why?
Kijana yule bado mdogo, anataka nafasi ya kucheza.
Kwa ndio maana nakwambia wakati mwingine Diana, Ni choice ya mchezaji mwenyewe, anakuwa anaamua kwamba mimi saizi niende timu fulani. Inaweza, ndio maana nakwambia nimekutolea mifano mikubwa sana, kina Neymar, kina Ronaldo wameacha timu kubwa barani Ulaya ambazo zina potential, zina nafasi ya kucheza kwenye makombe ambayo yana platform kubwa, kaenda timu za kawaida ambazo hazina hata platform, unaelewa? Ni kwa sababu ya choice. Leo kina N'Golo Kante, Sadio Mane. Sadio Mane kwa uwezo wake alikuwa anatakiwa na Manchester United kama unakumbuka. Sadio Mane alikuwa anatakiwa Chelsea kabla hajatoka Liverpool. Alikuwa anatakiwa na Newcastle. Alikuwa anatakiwa na hawa wanajiita Luton Town. Lakini akaamua kwenda Saudi Arabia. Choice. Kwa nini aseme Manchester United is a big team in the world, nibaki Uingereza hii niendelee kuonekana? Lakini akaamua kwa sababu akasema mimi na kijiji kikubwa sana kinanitegemea na watu wananitegemea nyuma, I need money. Ngoja ni Saudi Arabia nikatafute pesa. Kwa hiyo wakati mwingine hata kwa huyu nani? Huyu Khalid Aucho. Inawezekana Yanga ina everything na kila kitu, lakini yeye akaopt kwenda Vipers, timu ya kawaida. Hiyo hiyo ipo na mifano hiyo. Kuna mtu mmoja tafundi wa mpira, si uko shazaliwa kipindi hicho ndugu yangu? Uko shazaliwa?
Nategemea.
Aitwa Haruna Moshi Bobani. Wewe umeonaga Bobani akicheza?
Nimemsikia sikia.
Hujawahi kumuona? Wewe uko hujazaliwa. Haruna Moshi Bobani, fundi wa mpira. Huyo bwana kwa kikachamba hapa, anaweka hapa, anaweza kavua viatu, akavua paka socks. Bado akavaa na akachukua mpira akatembea na wale. Huyo Haruna Moshi Bobani miaka hiyo, kiungo kweli kweli, Saidi 10 alikwendaga Sweden kucheza Ulaya mpira. Alikwenda Ulaya kulipa, ndio wachezaji wa kwanza wa Simba kwenda Ulaya. Hapo Samatta hajulikani. Maneno nzuri. Yaani kuzungumzia Ulaya, Simba tunatoa wachezaji wengi kwenda Ulaya. Huyo ndo Haruna Moshi Bobani alikwenda Sweden kucheza, lakini ameenda Sweden kakaa miezi miwili. Kaambia Simba mimi nataka kurudi Tanzania kucheza Simba, sitaki Ulaya. Huyo Bobani kwa nini nasema kwamba kwa sababu ni Ulaya, kwa timu ni timu kubwa, anapata mahela mengi kwa wiki, platform ni kubwa na nchi ni kubwa, ni kubwa ni Ulaya. Aseme acheze kule, asiache Simba. Lakini alikuja alirudi Simba, na Simba ilivyorudi tukampokea pale mtaa Msimbazi na Kariakoo pale kwa shangwe, sikio Bobani katua kutoka Ulaya. Fundi Bobani Haruna Moshi huyo alikuwa hatari. Aliamua kurudi Simba, ameacha Ulaya. Unaona nzuri? Kwa hiyo inawezekana ukaamua kutoka sehemu fulani hata kama ina mafanikio makubwa na platform kubwa na mileage, kana sehemu nyingine ambayo ni ya kawaida, moyo wako unataka, moyo wako wewe unataka nini? Kwani hakuna watu wanaolewa na watu ambao ni maskini? Na kata ifuatagwa na profesa matajiri na kila kitu alimkataga. Yaani kuna mtu atongozwa na tajiri, ana magari hapa hapa na Kariakoo, ameweka ana magari na magari na mabilioni ya hela. Lakini alikataa, akaja kuolewa na muuza machungwa. Kwa sababu gani?
Kwa sehemu yenye furaha.
Moyo. Yes, moyo wake ndio umetaka. Unanielewa? Kwa hiyo hata Khalid Aucho inawezekana kweli Yanga na kila kitu akaamua kwenda.
Ingekuwa ni Khalid Aucho ingekuwa ni rahisi kiasi.
Yes, sasa mimi tena sinaondoka kabisa hela tena. Mimi mwenyewe hizo hela siwezi kuziacha. Yaani uniwekee hela kama hizo niache kwenda. Naenda. Unaona Nabi? Kocha Nabi aliwaambia Yanga ili nibaki Yanga niwekee milioni 55 mshahara. Yanga akasema milioni 55 siwezi kwa za Cuba nakupa hizo mimi.
We.
Mimi si mzoza.
Kwani Gamondi anapanga?
Gamondi sasa 25. Kwa mwezi. Dola 10,000 si milioni 25. Kwa 25 27. Kwa hiyo akaambiwa niwekee milioni 55. Ah! Injinia akaangalia milioni 55 mwanangu, si hapa nitaiba hapa sasa. Nitaitoa wapi sasa hizi hela? Akamwambia mzee, milioni 55 siwezi kukupa. Kama vipi? Chakachua mzee akaamua kuondoka zake. Kwa sababu gani? Na aliondoka na Yanga ameshaipa ubingwa ongo.
Yeah.
Sasa na alikuwa yuko katika position nzuri. Mbona aliamua kuondoka zake kaenda timu ya kawaida? Kwa hiyo niseme tu kwamba wakati mwingine ni mchezaji mwenyewe anaamua matakwa yake, na wakati mwingine wachezaji hawaangalii profit wala faida, wanaangalia tu future yake. Kama wakina Sadio Mane waliangalia maisha na hela hivyo. Lakini ushawishi wa klabu na ligi pia ni mojawapo sababu kama ulivyosema ya mtu kubakia kwenye timu fulani. Lakini haiondoi maana mtu akitaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi tunao mifano, mchezaji kaja Simba na Dejan Jugovic, Nete Mzungu, unamkumbuka? Ulimuona?
Yeah.
Nete Mzungu.
Mtu wa boli yule ana mali.
Bonge moja ya striker alitoka Serbia, ligi kuu nchini Ulaya pale Serbia. Kaacha ligi kuu Ulaya kaja kucheza Simba. Kaja Simba mazingira akamshinda. Unaelewa? Akaamua kuondoka tena bila hata kuaga. Unaona nzuri? Matakwa ya mchezaji. Unaelewa? Mbona ametoka Ulaya amekuja Tanzania kucheza? Matakwa yake. Unaelewa? Mliona kina Jaja walikujaga Yanga, unakumbuka wametoka Brazil? Jamani Brazil mbona kuna soka kubwa sana, wachezaji wa Brazil wanacheza Ulaya. Wameamua kuja Tanzania akacheza Yanga. Unakumbuka Jaja wa Yanga? Kafunga goli moja hapa, kaimba magazeti yote Jaja Jaja Jaja. Baadaye kapotea. Walikuwa kuna Imeze Chukwu kutoka wapi? Kutoka Nigeria, walikuja kucheza Simba hapa. Unaelewa? Saizi wako huko. Kwa hiyo vitu vya kawaida kwamba inawezekana mchezaji mwenyewe akaopt kwamba sasa hivi nimeona nimecheza hapa Yanga Africa miaka mitatu, misimu mitatu sasa nahitaji kubadilisha mazingira. Nikapata new challenge. Unaelewa?
Unamuona nani mwingine msimu huu kutoka Ligi Kuu ya Tanzania Akaenda pale Simba dirisha dogo. Tunaelekea kwenye dirisha la usajili na tulimsikia kocha pia akizungumza kuhusiana na
Ni Faisal. Faisal anatoka Azam anakuja Simba. Pacome anaweza kuna asilimia zaidi ya 90 kuja Simba. Hao ndio wachezaji ambao naona mimi kwa ligi kuu wazawa, kwa ligi kuu ya ndani wanaweza kutoka Simba, Yanga wakaja huku, unaelewa. Lakini pia Philippe Kinzumbi ni miongoni mwa mchezaji ambaye tunaweza tukamchukua kwa sababu mazungumzo yako mazuri na wale klabu Afrika wanakubali kumwachia, isipokuwa Simba wa clear pesa ambayo wao wanaitaka almost dola 500,000, 1.3 B hiyo tunazungumzia. Na
1.3 B inawezekana?
hasa unazungumzia tajiri namba moja barani Afrika nani? Mo Dewji. Tajiri ana pesa. Dana, tajiri ana hela. Umsikie Dewji. Tajiri ana hela yule. Hiyo dola 500 kama vile amechota maji tu kule baharini kwenye kikombe. Tajiri.
1B.
Hiyo 1B kama vile kachota maji kwenye kikombe hivi.
Pia Kinzumbi. Kwa hiyo Simba pale mbele kutakuwa kuna Kinzumbi, kuna Elie Mpanzu.
Yaani pale mbele atakuwepo kuna Leonel Ateba kama central striker kwenye eneo la mbele, box la mwisho kabisa. Kocha Fadlu anamwambia kaa pale, kaa pale kwenye box pale. Alafu kushoto kwake atakuwepo Elie Mpanzu, unaelewa, kama inverted wing. Kulia kwake atakuwepo Philippe Kinzumbi kama orthodox wing. Sio, unanielewa vizuri? Alafu nyuma yao Faisal Faila Sufi Fei Toto kama side number 10. Unanielewa vizuri? Alafu viungo katikati pale atakuwepo Diba Fernandez Mavambo akipea na Yusuf Kagoma. Hapo nje na quality kama Augustine Okejepha na mtu kama Fabrice Mangoma na mtu kama Mzamiru Yassin wako nje hapo wanasubiria, na Pacome Zouzoua wako nje wanasubiria kuingia. Hapo mtu ashapigwa bao 3 hapo National Ahly, uwanja wa International Cairo hapo Misri ya wewe hiyo. Nusu finali ya CAF Champions League hiyo naizungumza mimi hapa.
Finali
Ya CAF Champions League mtu ashachezea bao 3 kipindi cha kwanza.
Champions League ipi tena? Tuko Confederation bwana.
Kwa mfano hiyo mwaka kesho sasa hiyo nazungumzia kesho, yani Simba sasa mwaka kesho tunarudi ka ubingwa sasa kawaida sasa unazungumzia Simba tena.
Mnarudi ligi ya mabingwa. Singida unawaona?
Singida ile sio nafasi yake, sio nafasi za watu, kama nyumba ya kupanga vile.
Singida wako vizuri.
Vizuri gani bwana, timu gani ile bwana?
Singida unbeaten ujue.
Atafungwa tu, sijakutana na Simba. Atafungwa, tujakutana na Simba. Kutana na Simba atafungwa, kutana na Yanga atafungwa. Akutana na Azam atafungwa. Timu mechi ngapi? Pointi 9 sijamwacha. Sasa hiyo atafungwa tu zile ile Toyota unasema ni baskeli ya miti ndio imetembea. Tutamkuta tu. Sisi tunatumia V8 bana. Tunafukia kwa matupa. Kwa hiyo nafasi yetu ya klabu bingwa ipo msimu ujao na inshallah ndio msimu ambao Simba atakwenda kuchukua CAF Champions League. Msimu huu tunaita kwanza kombe dogo la shirikisho ili tukacheze Super Cup ya Afrika. Tukicheza Super Cup tunachukua Super Cup yenyewe ya Afrika tunaweka kabatini.
Kabatini.
Tukishamaliza tunajiandaa kucheza CAF Champions League ambayo ndio itakuwa timu ya kwanza Tanzania kuleta CAF Champions League kikombe hapa.
Kwa hiyo msimu huu kombe la shirikisho Simba inaleta
Tunachukua. Wewe bosi Fadlu anakuambia bado timu yangu haijakaa sawa. Hii timu inapiga mpira wote huu unaopigwa mpira huu. Mpira unapigwa mpaka wachezaji wa kizunguzungu wa timu pinzani. Mechi ikiisha wachezaji wa Simba wafanya jaramba masaa 10. Wanafanya mazoezi tena. Anakuambia hii timu bado. Huyo mwalimu Fadlu anakuambia bado hii timu bado. Sasa siku akikwambia bana timu yangu saizi imekamilika. Fikiria soka itakuwaje.
hapo, tukashamaliza dirisha dogo, alafu tuko mzunguko wa pili,
Atapigwa. Yaani tushapata kila kitu. Mzunguko wa pili. Yaani hapo atapigwa mtu soka sambusa hilo mpaka tazimia.
alafu nakutana na watani. Muda huo wenyewe mtakuwa away.
Sisi Yanga tunamfunga raundi ya pili kwa sababu tushajua mbinu zake. So ifanye kikao saa 9 usiku na wakapeana maelekezo. Basi na sisi tutafanya kikao saa 10 alfajiri. Kabisa. Yanga hawezi kutusumbua.
Quality iliamua.
Yanga hawezi, sio quality. Kwa mpira wa juzi hilo Yanga hawezi kumfunga Simba unakuapia pasipo michongo, mipango nje ya uwanja. Yanga anamfunga Simba kwa mipango mingi nje ya uwanja.
Mmefungwa mara nyingi. Nabi
Mipango.
Nani Gamondi alishawafunga mara 4 mfululizo.
Elewa mipango, mipango.
Hata ile ya 5-1 ilikuwa pango.
Mipango tena hiyo ndo kabisa. Ile hapa moja. Tumesafisha paka mabanda yote sasa unaona tumesafisha mabanda. Tumefukuza mabanda ya kunguru wote tumefukuza kwa sababu ya ile bao 5. Kwa hiyo it's like that. Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba bila mipango ya nje ya uwanja. Hilo nathibitisha hapa kwa miguu, kwa nguvu zote, na wao wenyewe wanajua.
Sio mbali, lakini raundi ya pili sio mbali. Kesho kutwa tu hapa. Tutakuja tupige story tena.
Ye mwenyewe anihofia Yanga kabisa.
Na kofia kumbe.
Sasa bila bahasha za maelekezo ya Kaweko, Yanga alikuwa anaweza kufunga Simba. Ile mechi Yanga alikuwa anakufa bao 4. Penalti 3 za Kibu Denis zote zilikuwa ni goli, na goli moja ambalo Kibu Denis Kibdenga alifunga wa kichwa, refari wa mchongo akasema offside.
Lakini alikuwa offside Kibu.
Hebu
Kwani wewe ukuona kwamba Kibu Denis alikuwa offside?
wachambuzi wote duniani wamesema ni clear goli. Wewe unasema offside.
Mimi niliona, lakini kama mimi niliona kama offside.
Katafute video ya marejeo, rudie lile goli la funga Kibu Denis la kichwa.
Was a clear goal, no offside. Alikuwa ni on possession. Unaelewa? On side, on position side na sio offside position.
Position.
Unaelewa? Kwa hiyo ile goli ilikuwa ni clear, isipokuwa kwa sababu refa aliambiwa timu hii ni ya serikali ishinde, haitakiwi kufungwa.
Boss, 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 boss.
Ndio maana akaamua kuruhusu magoli. Kwa hiyo kimsingi ndio hivyo.
Lakini tulivyoona baada ya dabi, turejee hapo, tusalie hapo kwenye Kariakoo dabi. Baada ya dabi tuliona baadhi ya viongozi wakiwataka wachezaji. Hii kuna mashabiki mliichukuliaje?
Huwa ni kawaida sana. Unajua hata sisi mashabiki tunakuwa tuna nini? Tuna mihemko, hasira. Na labda nikwambie kitu. Unaona viongozi wengi wa Simba pale, wengi kabla hawajawa viongozi walikuwa ni mashabiki wa klabu ya Simba. Na mpaka sasa ni mashabiki lialia. Unajua kama hujawa kiongozi wa Simba unakuwa ni shabiki. Alafu unakuwa mwanachama, alafu unakuwa kiongozi. Kwa hiyo unavaa sifa hizi? Sifa tatu. Kwa hiyo kuna wakati una react kama shabiki kwa sababu nawe ni mwanadamu, unanielewa? Yes. Kwa hiyo hata ndivyo react vile mzee wetu Magoli hakuwa na nia mbaya kwamba eti ya kumtoa mchezoni mchezaji. Hapana, alireact kwa sababu ana hizo kofia hizi.
Lakini sasa
Kofia tatu.
ana access ya kumpata Pinpin mapema tu na kule kule ndani wakayazungumza, kwa nini kwenye social media?
Social media imekuwa na nguvu sana. Unajua wakati mwingine kwa mfano na mimi naweza kumpigia simu mtu asipokee simu. Labda ni mheshimiwa au mtu mkubwa nataka kumuona. Lakini nikitumia social media ananisikia. Sio vizuri. Yaani kwa mfano unaweza ukawa unataka kufikisha ujumbe kwa sehemu fulani. Unaweza kumpigia mtu simu asipokee simu yako au ukamwambia appointment asifanye, asikuruhusu. Lakini ukitumia platform ambayo unayo, kwa mfano mimi nikipost kitu changu Instagram, Dr. Mohamed Hamis Instagram, kwa sababu page yangu inafuatiliwa na watu wengi. Nikipost tu ananifuata. Bwana mbona umepost bwana, kwa nini usingenipigia simu? Au kupokea simu zangu. Nzuri. Kwa wakati mwingine social media imekuwa ni rahisi ya kwa njia nzuri ya kuwasiliana na mtu, kila mtu akaona kuliko
Lakini kulikuwa kuna namna yoyote ya Pinpin kama alivuta kitu?
Mimi siamini kwa hilo. Mimi kwa hilo siamini na halipo. Isipokuwa ni pressure tu ya mchezo, na alichokisema Magoli hakuwa na maana, alikuwa hakuwa na maana mbaya. Yeah, anataka kujiridhisha, which is good kwa sababu yeye ni kiongozi. Ni sawa kipindi kile ambako Hans Poppe alivyokuwa na karipia kina Chama, kina Shabalala, kina Shomari. Ilikuwa ni jambo la kawaida kama mzazi. Mbona mjacheza kwa performance nzuri leo? Shida iko wapi? Tachunguza. Ni jambo ambalo linamfanya mtu awe na commitment, self commitment kwamba okay, mpaka mzee amekasirika, mechi inayofuata next time nisije ka disappoint watu. Kitu chema. Of course tumekuwa na mazingira ambayo tukifanya makosa wazazi wetu wanatuambia bwana hapo umekosea. Kwa sababu wanakukumbusha majukumu yako. Inawezekana unakosea ukawa hujui kama unakosea watu. Lakini unapokumbushwa na mtu mzima mzazi, unajua okay, hapa nimeteleza, nimekosea, ngoja nirekebishe. Ni kitu cha kawaida sana, isipokuwa watu wa Tanzania, hasa waandishi wa habari wengi na wachambuzi wengi wa michongo, wamekuwa ni watu ambao wanapenda kuvikuza vitu, ku-exaggerate vitu, yani vitu vidogo ambavyo ni vya kawaida kuvifanya viwe vikubwa vionekane havina mantiki. Mimi Sir Alex Ferguson, Sir, one of the best coach in the world, alisha kumpiga David Beckham ngumi ya shavuni dressing room, akamwambia we mjinga, nimekuagiza ufanye 1 2 3 4 uwanjani, kwa nini hukufanya? Unaifanya maelekezo yako. Akanambia kama mimi ni kocha wa Manchester United, you will leave the club kama hutofuata maelekezo yangu. Kwa sababu gani? Na kule media akazungumza, Beckham amenidisappoint sana, nimemtuma afanye 1 2 3, akafanya ya kwake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mzazi. Asipoonyesha kukasirishwa na wale anaoongoza, hawezi kujua kama amekosea, kwa sababu mwisho wa siku kocha anahitaji matokeo na mwisho wa siku viongozi wanataka matokeo. Leo nafikiri Simba isipopata ubingwa, isipofanya vizuri, lawama anapata na mchezaji. Ushasikia kuna mchezaji analaumiwa hapa Simba isipochukua ubingwa? Sikia watu wanaanza wanaandamana, wanalaumia viongozi wetu. Na sasa viongozi hawataki hiyo aibu, hawataki hizo zahama kwa wanachama, hawataki hizo kelele. Ndio maana wanakuwa wakali kwa wachezaji, wapate wa play their part, wawe na commitment, wajitume ili nao mwisho wa siku wawe safe kwa wanachama na mashabiki wao. Kwa sababu Simba super form, Dr. Mohamed Hamisi macho yake yashakuwa mekundu pale, lawama zinaenda kwa nani? Nzuri.
Sema mwenyewe sana niulize.
Tunaanza kuangushana lawama, bwana sio nini, kila mmoja anatafuta mchawi wake. Nzuri.
Wewe mchawi wako wa kwanza atakuwa nani?
Sasa mimi siku hizi nishabadilika. Mchawi mimi ukiwa huperform mchezaji nakwambia bwana wewe umezingua, perform. Haiwezekani mchezaji kafanya makosa mwenyewe uwanjani ukaenda kumlaumu kiongozi kwa sababu kiongozi hakucheza ule mpira yeye. Unaelewa? Kwa hiyo sasa na wao pia na viongozi wanakwepa hilo kwamba ili timu ifanikiwe lazima wao wawe na commitment zao, wa commit wachezaji watimize majukumu yao ili wakope hizi lawama kwa mashabiki. Sio nzuri. Hivi unajua lawama za mpira ni balaa. Wewe kila ukiamka mtandao unasema wewe. Ukiamka huko na watu wachanganyikiwa kila Dr. Mo anakushambulia wewe. So, Ni hatari, hata maji hauli vizuri ukapita. Kwa hiyo na wao pia wanafanya vile, wanajisikia vibaya kwa sababu wanaona kabisa ulikuwa na nafasi ya kusaidia timu kupata matokeo, hujawajibika, ndio maana. Kwa hiyo mimi nichukulia positive kabisa kwamba ni jambo la kawaida, mzazi amekemea, basi bwana mdogo. Kwa mfano mimi napa mfano mmoja. Kuna mechi tulicheza Simba na KMC, ile mechi ya bao 2-2, nakumbuka ile mwaka jana, ile mechi ambayo Mgunda alikabidhiwa timu baada ya kuondoka Zoran Mark, unakumbuka ile mechi. Ile mechi tulikuwa tunakwenda, baada ya ile mechi tulikuwa tunakwenda Simba kimataifa kucheza na Nyasa Big Bullet, ilikuwa Malawi kwenye uwanja wa Bingu 11. Unaelewa uwanja wa Bingu. Simba tumecheza ile mechi magoli mawili kwenye eneo ambalo anacheza bwana mdogo Iza Patrick Mwenda, yeye ndiye alisababisha magoli kuchomwa. Akachomesha tukafungwa. Mashabiki wote na mimi nikiwepo tulimwandama Israel Patrick Mwenda, tukamshambulia kweli kweli, Iza umezingua, Iza alichukua zile kelele zetu kama changamoto akazifanyia kazi na aka apologize. The next game iliyofuata kule Malawi, Wonders alifanya mechi ya tumeenda Angola dhidi ya Primeiro de Agosto, Iza akafunga bonge moja ya goli la kuhakikishia ushindi, kumbuka tukampigia wote makofi, safi sana. Kwa sababu gani? Zile kelele za mashabiki zilimkumbuza majukumu yake ndani ya uwanja, na yeye alichukua kama changamoto, hakuchukua kama vile hakuchukulia negative, akafanyia kazi na akatulipa ndani ya uwanja matokeo. Hicho ndicho ambacho tunapenda kukiona sisi.
Tumezungumzia hapo, umeona umezungumza kwamba unaona kuelekea dirisha dogo la usajili kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakaja, umewataja kina Pacome, kina Faisal Salum Abdalla, kina Philip Kinzumbi. Lakini kwa sasa hivi klabu ya Simba tayari ina wachezaji 12 wa kimataifa, na kanuni na taratibu za ligi kuu ya Tanzania bara kama zinavyosema ni kila timu inatakiwa na wachezaji 12 wa kimataifa. Hapo anatakiwa kuna baadhi ya wachezaji aidha kutolewa kwa mkopo au kuondoka kwenye klabu ya Simba. Unadhani nani yuko kwenye hatihati hiyo katika kikosi hiki cha Simba sasa hivi ili aweze kuwapisha wachezaji wengine waweze kuingia?
Wachezaji wapo watakaondoka ambao watapisha replacement hizo ambazo nimekwambia, kwa sababu mwalimu anachokifanya sasa hivi Simba unagombania namba, unagombania namba, usipoonesha performance na maana yake uchezi, usipocheza maana yake utaflop. Ndio maana sasa hivi kila anayepewa nafasi anajituma, anaonesha kitu. Unaona Dr. Sambi juzi kapewa nafasi kafanya wonders. Lakini moja ya majina ambao za Cuba zimefikishiwa mezani ambazo zikaondoka la Ayubu Lakred. Hiyo nao ni moja wapo mtu ambaye akaondoka. Lakini kuna kiungo mwingine wa
Ayubu anaondoka, lakini hayupo kwenye listi ile ya wachezaji ambao
wamezidi.
hayupo kwenye jina la wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza kwenye ligi. Ina maana katika wale waliosajiliwa kucheza kwenye ligi tayari wapo 12.
Hata wao waliosajiliwa kuna wawili wa kigeni wataondoka.
Ayubu Lakred ni wa 13.
Mmoja ni kuna kiungo mmoja ataondoka. Kiungo, lakini mmoja kuna winga mmoja ataondoka. Watakuja, lakini majina yao sahihi tawapa baadaye, lakini saizi ni kiungo mmoja anaondoka na winga mmoja.
Winga mmoja
Kuna hao wageni ambao wataondoka,
ambapo atakuja kuingia Kinzumbi Pacome.
Pacome na Kinzumbi.
Okay.
Ndio ambao tutatimiza idadi ya wachezaji ambao watakwenda kutupa taji la Afrika mwishoni mwa mwezi wa 6 kule. Nami Dr. Mohamed Hamisi nitakuwa niko away, maana mechi itaanzia hapa itaishia away. Kwa nami nitakuwa huko kuliona kombe, na siku hiyo tutapanga paredi. Tutaongea na Mama Samia, rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atusaidie majeshi atulinde siku hiyo kuanzia airport pale mpaka tunakofika makao makuu ya klabu Kariakoo. Alafu kesho yake tunamuomba Mama Samia atupe mwaliko kwenda kula biliani Ikulu. Tuwe timu ya kwanza kupeleka kombe la Afrika kwa Tanzania na medani za dhahabu. Sio mabati kama wenzetu wanapeleka mabati yao. Sisi tunapeleka kombe la Afrika pamoja na medani. Nami Dr. Mohamed Hamisi nitakuwa ni mmoja wa watu hao. Mwenyezi Mungu akinipa kibali na uhai, inshallah nitakuwa ni mmoja wapo ambao tutakaa Ikulu pale tutasubiri biliani ya Mama Samia tukimkabidhi kombe mheshimiwa, na tutamuomba rais wetu wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji pamoja na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, mheshimiwa huyo, lile kombe lile la CAF lisipelekwe Simba kwanza, likae Ikulu, likae Ikulu kwa muda wa mwezi mmoja, kama kivutio cha watalii na wageni ambao watakuwa wanaingia Tanzania kwa mwezi huu.
Watakwenda kumsalimia mama anaonyesha.
Mama Samia anakutana na kombe la Simba ambalo alichukua la Afrika ndani ya mwezi mmoja, afu baadaye ndio tutakuja tutalichukua tutapeleka wapi? Masaki pale kuna ofisi za Simba. Hilo ni ombi langu kwa viongozi wa Simba, maana naiona nafasi ya Simba kuchukua ile kombe na uwezo tunao, na ni ndoto ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo kuifanya Simba kuwa hatari na kuchukua kombe la Afrika.
Lakini unaonaje group lenu la mliopo la Simba kwenye michuano hii? Mko na kina Bravos ya Angola, mko na timu kutoka Tunisia.
Yes, zile timu sio za kuzibeza. Of course ni timu nzuri, lakini timu zote ambazo zimeingia kwenye group stage zile 16 bora kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Simba ni timu ya pili kwa ubora katika zile timu. Timu ya kwanza ni Zamalek, inafuatia Simba. Zingine zote hamna anayekugusa kwa CAF ranking na FIFA ranking, unaelewa? Kwa muktadha huo inatupa confidence kwamba tutaenda kucheza timu tukiwa kama majanti. Na wale ambao tumepanga nao sio wabaya, kwa sababu ni Waarabu wawili. Simba anakwenda kaskazini mara mbili, anakwenda Tunisia na Algeria. Ni timu nzuri zikiwa nyumbani kwao. Tunachokwenda kukifanya sisi ni kupata matokeo mazuri away ili mechi iishie kwa Mkapa. What if kama tukipata draw katika michezo miwili ya away, maana yake Tunisia na Algeria, maana yake kwa Mkapa tuna alama 8 jumla. Maana yake tutakuwa na 3-3.
Mshazichukua tayari.
Yes. Tukimfunga Bravo home and away, maana yake tuna alama 14. Tumeongoza kundi. Unanielewa? Kwa hiyo ndicho ambacho tunakiangalia sasa hivi kwamba kama tuweza kutoa draw na Ahli Tripoli nchini kwao, uwanja ukiwa na mashabiki 50,000 na 65. Unaelewa vizuri? Kuna pressure kama ile, kuna mazingira kama yale, intense football, wachezaji wana quality kubwa kama Christopher Mabululu, unaelewa? Tukaweza kutoa draw ambayo tulikuwa na uwezo pia kupata matokeo. Maana yake hata pale Algeria na Tunisia tukikomaa tukazidisha ubora kidogo, tunaweza kupata matokeo. Kama sio sare basi tushinde hata walau bao moja, ambayo kwetu sisi mchezo wa marejeano utakuwa ni faida Benjamin Mkapa kutokana na nature mashabiki ambao tulivyo, mashabiki bora barani Afrika mwaka jana uliopita, Simba Sports Club. Sisi hapa Dr. Mona wenzangu tutakuwa tumecheza Benjamin Mkapa, itakuwa full house, full kelele. Leonard Ateba atupeleka wapi? Robo finali ya CAF Champions League. Tukiingia robo finali michezo ni miwili, home and, kwa sababu tulikuwa tuko group, tumemaliza kwenye group tuko wa kwanza, ina maana tutaanzia away.
Awe.
Tukianzia away it is advantage pia kwetu sisi, tunajua malizia nyumbani.
Unakuja kumalizia nyumbani.
Away tutapata sare au ushindi mwembamba, tunakuja nyumbani Benjamin Mkapa kuweka zetu mazingira, tunapiga wapi? Nusu finali.
Finali.
Tukienda nusu finali tutaanzia away. Unaelewa vizuri? Tukianzia away mwendo ni ule ule. Tunapata matokeo finyu, tunakuja kumalizia nyumbani. Hao finali. Finali tutaanzia away tena. Kwa sababu tulikuwa ndo mara ya kwanza tumeingia finali, alafu sisi pia timu namba 7 ni Afrika. Kwa CAF point zinatubeba kuanzia away. Tutaanzia wapi? Siku ya finali tunamwandikia Mama Samia barua. Mama, tafadhali Mama Samia, acha kila kitu mama, kwa ajili ya wanao Simba kwenda kuandika historia. Tunakuomba Benjamin Mkapa uje tuandike historia pamoja. Anakuruka Ikulu
Lakini mna ka historia fulani.
na msafara wake.
Mna kale ka historia.
Hauka historia karobo tushakamaliza.
Ukiachana na Karobo, kale ka viongozi wakubwa wakija, alafu nyie mkiwa mnacheza.
Ni kiongozi Mama Samia alikuja Simba Day tukashinda, kama unakumbuka. Hajakuja Mama Samia uwanjani tukaacha kufanikiwa. Yes, Mama Samia amekuwa na bahati na sisi. Tutamuomba mama, njoo tuandike historia ya Mama Samia. Acha kila kitu chako. Atakuja ili aingie kwenye frame ile ya picha pamoja. Rais ashuhudia Simba akipewa kombe la Afrika. Sio unaelewa vizuri? Kwa sababu vyombo vyote vya dunia vitakuwa viko pale. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tunao nafasi kubwa kufanikiwa, na naona msimu huu utakuwa ni msimu bora wa Simba, msimu ambao Simba atafanya vizuri sana, msimu ambao tutakuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa sababu lengo letu ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, kuchukua FA na kuchukua hiyo kombe la shirikisho barani Afrika. Na yaona yote haya yakitimia chini ya Mohamed Dewji Mo, chini ya Murtaza Mangungu.
Unaiona sasa nafasi yenu ya ubingwa. Kuna watu tayari wanaendelea kuandika rekodi za unbeaten, kuto ku concede magoli kwenye mechi.
Ligi ni marathon madam, ni marathon na bado haijaisha, na sisi tunasema tubabaiki na unbeaten, na tunajua hiyo unbeaten ina mwisho wake. Yes, na Yanga atapoteza. Na ukitaka kujua Yanga atapoteza, angalia jinsi ya kupata ushindi wa Mazabezabe. Juzi dhidi ya Coast, goli la refa la mchongo, offside position, mtu anascore goli. Angalia mechi ya Yanga na Ken Gold. Ken Gold wapata goli halali, refa anakataa, anakubali goli lao la offside. Unanielewa? Angalia mechi ya Simba na Yanga, goli la Mazabe lilipopatikana. Kwa hiyo ukija kuangalia unaona kama Yanga msimu huu kuna sehemu atadondosha alama, sio chini ya 7 wala alama 9, nyingi tu. Kwa bado tuna imani tupo kwenye lesi za mbio za ubingwa, na mpinzani wetu mkubwa ni Yanga Afrika. Sisi hatuangaliagi watu wote. Simba na Yanga ndio wapinzani wa ubingwa. Hamna mtu yote zaidi ya hao wawili. Kwa hiyo sisi tunaangalia Yanga wanachokifanya na wao wanatuangalia sisi. Nzuri. Yaani wao wanalala kwa sababu yetu sisi. Na sisi pia Tunawaangalia wao.
Amlali kwa sababu ya Yanga.
Yaani ndio tuko hivyo, tunaviziana. Kuna udhaifu ndo mtu anapata hivyo. Kwa hiyo binafsi atakayekuwa na moment nzuri kuzichanga karata zake vizuri anachukua ubingwa, na sisi tumo bado kuna lesa ubingwa.
Asante.
Kila la heri.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa na Dr. Mohamed, anafahamika hivyo, ni shabiki kindakindaki wa Simba. Tumezungumza mengi, tumezungumzia namna ambavyo Simba ipo katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwenye kombe la shirikisho, lakini kama malengo yao yalivyo ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ipi nafasi ya Simba? Yeye ametoa mtazamo wake. Lakini pia tumezungumzia kuhusiana na dirisha dogo la usajili, anaona kina nani ambao wanaweza kuondoka au kina nani wanaweza kuja kwa ajili ya kuendelea kuwapa nguvu timu ya Simba na ili kuendelea kupata matokeo zaidi.
Oi, ndege huo. Ndege shuka nao chini. Niko nafanya interview na watu wa Mwananchi hapa. Mtaa ndege kuna kibao hapo chini hapo utamuona mtaa ndege unaweza
Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Tulikuwa na Dr. Mo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kisiasa, kimichezo, burudani, lakini pia na taarifa mbalimbali za kibiashara.
Yaani wewe mtaa ndege ukishuka nao chini mtaa ndege hapo kuna kama kuna gari gani paki hapo. Kuna viduka kwa mbele chenjero duka kile kibao.